Hao. Sio mimi.
Unasemaje?
Sio mimi.
Kwamba
Yaani mimi uniwezi. Mwaweza hao.
We nani?
Mtoto huyu nimetoa mbali alafu yaani kilichomfanya atoke da kuja huku sijui nani.
We nani?
Yaani bora angebaki da tu. Ndio maana tumemwambia sasa hivi atafute hela arudi da. Yaani arudi tu kuliko kukaa huku. Ndio maana yani tumemfanya yani huku arudi tu kwa sababu tu. Anajifanya afu yeye mbishi, alifanya ameokoka. Afu anakataa kuolewa na mimi. Alijua mimi ni mtu wa kawaida.
Kweli we si wa kawaida.
Alijua mimi mtu wa kawaida. Alijifanya ameokoka sana wakati kuna watu ambao wapo chini yangu.
Tulia.
Wapo chini yangu ambao naongea.
Endelea, endelea. Bwabwaja.
Mimi uniwezi.
Bwabwaja.
Kama nyie mnabisha niachieni.
Bwabwaja.
Niachie niongee vizuri.
Si ujichomoe kama unaweza.
Bwabwaja.
Siwezi kujichomoa. Hichi ni chombo changu.
Sasa ulikuwa unalia nini?
Kwa alikuwa analia hao. Mimi nimekuja tu nimeitwa.
We uli.
Wewe. Unanionaje mimi wewe?
Una sura kama kaburi, wewe unaonekana.
Unanionaje wewe mama Fupa?
Sura yako wewe si kama kaburi.
Yaani ndio maana nilikuwa nikikutana na wewe na kudharau. Wewe ulikuwa uone. Nilikuwa na kudharau. Yaani nilikuwa nakuona sio kama nani. Yaani nilikuwa nakushangaa. Afu aliyemwambia aje hapa, akati sisi tulimruhusu kwa siku moja tu. Afu tulimruhusu kwa siku moja, sasa angekuwa daa saizi huyu. Anajitia na kiburi, alifanya anaokoka.
Kwani da tunaiogopa sisi?
Anajifanya ameokoka. Yaani alikuwa yani sisi tulianza kupenda kia muda japo sisi tupo daa, yeye alikuwa Mbeya. Tangia yupo shule ya msingi tunamsumbua. Tangia shule ya msingi tunamsumbua mpaka anajifanya anahamia huku.
Haya, unaitwa nani sasa wewe?
Mpaka kunijua mimi naitwa nani?
Wewe nakukamata kwa jina la Yesu aliye hai.
Nenda, wewe nenda kawasambaratisha. Nenda kawasambaratisha.
Sawa eh? Ninakung'oa kwa jina la Yesu. Wewe nakukamata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe unasemaje wewe kwamba mimi nini?
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nakamata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Kamata shingo yako kwa jina la Yesu.
Ninayo mamlaka ya kiungu.
Nyofoa kwa jina la Yesu.
Ninakunyonga leo. Leo nakunyonga.
Wewe mama Fupa,
Nyonga kwanza. Nyonga
Nakunyonga.
kwani wewe hujaoa wewe?
kwanza. Nyonga, nyonga,
Nakunyonga.
Unajua uchungu wa mke wewe?
nyonga, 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 nyonga.
Unajua uchungu wa mke wewe? Niachie basi mama Fupa. Uchungu wa mke unauma. Wewe hujaoa kwani wewe? Hujaoa?
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Hujaoa?
Wewe unaitwa nani?
Athumani. Athumani mimi naitwa. Mimi naitwa Athumani.
Athumani.
Wewe si umesema mimi sikuwezi wewe?
Athumani nani?
Unaniweza lakini baba mke anauma. Bado kidogo tu tuachie. Anauma mke. Wewe unamwonaje Sara jamani eh? Unamwonaje Sara? Kwani unanihatarisha naye kweli? Wakati mtoto ana nyota huyu nyie.
Si ulisema mimi sikuwezi?
Basi nimeinua mikono unaniweza. Naomba niachie shingo.
Wewe kwa jina la Yesu ninakunyonga kwa jina la Yesu ali hai.
Busara ya Mwanzi eti. Nyonga kwa jina la Yesu. Kule uliko ufe kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Kule uliko ufe.
Limewekwa hivi leo juu ya ufalme na juu ya mamlaka, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Malizika. Umemtesa kuanzia darasa 4. Malizika leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninakunyonga kwa jina la Yesu.
Nyoka kwa jina la Yesu. Nyofoka kwa jina la Yesu.
Ona letea wewe MwamafupaTV wewe, wewe mama Fupa wewe, wewe una ruhusa ya kuongeaongea na mimi wewe?
Huna ruksa kwa jina la Yesu ya kumwoa huyu binti. Katika jina la Yesu.
Eti.
Katika jina la Yesu.
Haya, ninawafarakanisha, ninawaachanisha kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Sara, na kuachanisha na hayo mashetani yaliyotaka kukuoa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafarakanisha roho ya Asumani kwa jina la Yesu.
Umefanya vizuri kusimama na Mungu wako, kusimamia wokovu, kuipigania imani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Umefanya vizuri. Na mimi leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakufungua kutoka kwenye hicho kifungo moja kwa moja kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Na kuvua pete hizo za ndoa za kuzimu kwa jina la Yesu.
Mungu uliyemtetea naye anakutetea sasa.
Katika damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sara, haya, fanya haraka, fungasha kila kilicho cha kwako, njoo kwa jina la Yesu.
Kimbia. Kusanya kila kitu. Kusanya kwa jina la Yesu.
Ninakutoa kwenye huo ulimwengu wa mashetani, waume wa kipepo, kwa jina la Yesu.
Kwenye hiyo nyumba. Kwa jina la Yesu.
Kwenye hiyo jumba, kila mke, kila mume wa kipepo anayekung'ang'ania, ninakuachanisha naye, ninateketeza kila mavazi aliyokununulia, kila kitu alichokuvika kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
1, 2, 3, kwa jina la Yesu aliye hai.
Na kutabiri jina la Yesu. Rudi Sara.
Haya, Sara, njoo, fanya haraka.
Sara, nafsi yako, roho yako.
Sara, kimbia.
Sara, njoo.
1, 2, 3.
Njoo. Njoo.
Sasa mimi nilikuja mama mkwe wake. Mimi saizi hapa. Mama mkwe wake.
Shetani na mama mkwe wake wanalia.
Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Leo mama mkwe tunakukalisha kwenye misumari.
Watu wa Mbeya si mkoje? Yaani si mkoje? Hata huyu naye alikuwa hapo hapo anajifanya yeye sijui nini.
Tunawaliza kweli watu. Mama mkwe ni zamu yako. Na kamata kwa jina la Yesu. Ndiyo.
Na kukamata.
Ndiyo.
Kwa jina la Yesu.
Hii ni madhabahu ya kunyonga mashetani, ya kunyonga majini, ya kunyonga wachawi na kunyonga na wewe
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe unaisema bado mawifi.
Muwe milioni 1
na kunyonga kwa jina la Yesu. Wewe unaongea na sisi nani?
Kwa jina la Yesu.
1, 2, 3 kwa jina la Yesu.
Nyoka kwa jina la Yesu.
Haya, mawifi. Mawifi tunawafuata hapo mlipo.
Wapishi mliopika kwenye harusi, washereheshaji wa sherehe.
Mawifi. Mawifi kwanza. Wenye vielele mweke vizuri.
Tega shingo, tega shingo, tega shingo, tega shingo, sikieni nini?
Kamata. Ongea.
Kamata kwa jina Yesu.
Ongea.
Kamata.
Ongeaje mmenikaba?
Wifi ongea.
Na nyofoa kolomelo.
Wifi ongea.
Nyofoa kolomelo kwa jina la Yesu.
Haya, wifi ongea.
Na mongonyoa uso leo.
Ongea mara yako ya mwisho.
Mara ya mwisho.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Na kunyongeni mawifi.
Kamata kwa mikono ya kiungu.
Kamata makolomelo yenu.
Mikono yenye Mikono ya mamlaka.
Mnajua tuko wangapi? Mnajua tuko wangapi?
Na wakusanya wote.
Idadi yote.
Moja.
Idadi yote mlioko.
Na watumbika kwenye kitanzi cha amani.
Hatutaki kujua idadi yenu kwa jina Yesu.
1, 2, 3.
Jina Yesu.
Kwa
jina la Yesu. Tumbukiza kwenye kaburi moja. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo tunawashughulikia. Mmemtesa toka darasa nne.
Haya, amka wengine, amka, amka, amka.
Amkeni wote.
Amka.
Wote mliokuwa mmelala.
Kwa jina la Yesu.
Wote.
Na wafata kwenye makao yenu.
Kwa jina la Yesu.
Wote.
Amka.
Na wakamata kwa jina la Yesu.
Makameramani wa harusi hiyo waliokuwa wameandaliwa. Kwa jina Yesu.
Ninachukua ile taji ya miiba aliyevikwa Yesu, ile yenye maumivu makali, Ninawavika wote mliosalia kwenye kichwa, kwenye vichwa kwa
Kwa jina la Yesu. Na Natumbukiza. Kwenye vichwa vyenu. jina la Yesu. Sindilia. Sindilia. Izame ndani.
Kwa jina la Yesu.
Zame.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tumbukiza izame ndani. Ndani.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kandamiza.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mikono yenye nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Kandamiza.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye chogo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kandamiza kwenye kipanda uso.
Na wararua wote na taji ya miiba kuanzia kichwa mpaka sura.
Buruzia taji. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baada ya hapo ninawanyonga.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Usifanye hivyo.
Kwa jina la Yesu.
Tuone huruma sisi jamani.
Kwa jina la Yesu.
Tuna tuondoke. Tuondoke sisi wenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Sisi wenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Sisi wenyewe mmetupiga vya kutosha. Tunaondoka.
Na wanyonga.
Tunaondoka sisi wenyewe.
Wewe bwana wewe.
Rudisha hapo.
Sisi wenyewe.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Na kamata kwa jina la Yesu.
Na wanyonga. Mrudi kwa jina la Yesu, zipokelewe huko ni maiti.
Nyonga. Ni siku ya kunyongwa.
Mungu na hawa wote waliosalia nao pia ninawanyonga kwa sababu wamemtesa na kumsumbua mtumishi wako na amesimamia imani yake na kukupenda Mungu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. jina la Yesu Kwa jina la Yesu.
Leo hii nawamaliza wote waliosalia.
Ndio.
1, 2, 3.
2, 3.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza msiba Dar es Salaam yote.
Dar es Salaam yote ni misiba.
Ni misiba kwa jina la Yesu.
Msiba Dar es Salaam.
Wabebe watu viunga kwenye vikopo.
Msiba Dar es Salaam.
Wabebe mahindi kwa jina la Yesu.
Ule msiba uliomkuta Farao.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ndio. Wape msiba
Vilio vikasikika Rama.
kwa jina la Yesu.
Sauti ikasikika Rama.
Raheli asifarijiwe.
Vilio na maombolezo.
Kwa jina la Yesu.
Machawi hayakutaka kufarijiwa.
Kwa jina la Yesu.
Majini hayakutaka kufarijiwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninawatangazia msiba mkuu.
Tangazia msiba.
Msiba na maombolezo makali.
Mashimo yawe mengi. Tumbukia
Sara, ninakukomboa, ninakuondoa kwenye huo ulimwengu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Na huo mji
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa, wamewekwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoae, wamekuwa mateka, wala hapana isemaye rudisha.
kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hapana. Kwa jina la Yesu. Hapana Ndio.
Leo tuko wa kusema rudisha.
Ndio.
Leo tuko wa kuokoa.
Ndio.
Mungu tunamuokoa Sara kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mungu tunamrudisha.